Wapi chama kinapata fedha? Kwa sababu chama kinakopata fedha kinatakiwa kiwe chanzo ambacho kitabakisha uhuru wa chama kuisimamia serikali. Unajua kuna wakati serikali inaweza ikalegalega kwenye kukusanya kodi, lakini chama kikazungumza kwa kauli na kusema ole wenu msipokusanya kodi. Unielewa? Sasa huu ni uhuru kwa sababu chama kina pesa yake, kina mali zake, Na ndio maana kwa muda mrefu hata kwenye Chama cha Mapinduzi tathmini iliyofanyika mwaka 2011 iliona chama chetu thamani ya mali zake zilikuwa bilioni 57. Thamani ya mali za Chama cha Mapinduzi mwaka 2011 ilikuwa bilioni 57. Mwaka 2018 tulifanya zoezi kubwa sana la uhakiki wa mali za chama, na napenda kuambieni thamani halisi mpaka sasa, hizi ni takwimu nitasema za kipindi kile ambazo chama kilipitia kila aina mojawapo ya asset zake, huenda walikuwa wanafika trilioni 1. Trilioni 1 ndio thamani halisi ya mali za Chama cha Mapinduzi. Kwa katika thamani za chama trilioni 1, mali hizi ni asset, zinazalisha fedha na fedha hizi ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa muda mrefu utagundua hizi pesa walikuwa wanapiga watu wachache, umenielewa? Watu wanapiga hizi hela na ndio maana mwaka 2011 mwenyekiti ndugu Jakaya Kikwete, katibu mkuu Wilson Mkama, baada ya matokeo mabovu kabisa ya uchaguzi mwaka 2010 wakaamua kukitazama chama upya, na ndipo hapo unaanza mradi wa kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la uongozi, katika eneo la taasisi organization, na katika eneo la mifumo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kutoka hiyo ilikuwa mwaka 2011, lakini na walitoka na kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya kufanya haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Na hapo ndipo ukweli wote ulivyokuja kujulikana kwamba CCM pesa iko. Pesa CCM sio tatizo kwa sababu mali nyingi zipo. Viwanja vya mpira, kati ya viwanja vya mpira 100%, 70% kama sio 80% ni viwanja vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Sijazungumzia majengo, sijazungumzia mashamba, sijazungumzia viwanda, sijazungumzia migodi, yani wana kila kitu. Na hizi sio taarifa za siri, ni taarifa ambazo ziko. Na kwa nini chama chetu cha Mapinduzi kinakuwa hivi? Ili kiwe na uhuru wa kujiendesha na kufanya uamuzi, kwa sababu duniani kote watu wabaya watajitahidi sana kupoka uhuru wa chama kinachoshika dola katika nchi, ili iwe rahisi kuidhibiti dola, ili iwe rahisi kuiendesha dola kama mwanasesere. Kwa ukitaka kuishika dola hapa Tanzania, wewe shika Chama cha Mapinduzi. Shika Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu kwenye serikali atafurukuta kama Chama cha Mapinduzi kimeshikwa na wajanja wachache. Hakuna. Hakuna mtu mwadilifu kwenye serikali ambaye atakwenda kinyume na maelekezo na kauli za Chama cha Mapinduzi. Kwa wajanja wengi wanajua pa kukamata sio serikalini, pa kukamata ni hapa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hii haya ninayoyasema yamesema mwaka 2011 kwenye tathmini kubwa ya chama iliyokuwa imefanyika wakati huo. Sasa harambee ya jana kama ambavyo mnaiona, mimi ukiniuliza kwa kweli inaturudisha kule kule tulikotoka. Chama kinajigeuza bidhaa, na hapa mnisamee viongozi, muwe na amani kwamba sisi kwenye chama chetu tunazungumza na nini na mambo kama hayo, lakini chama kinajigeuza bidhaa, bidhaa inayoweza kuuzwa na bidhaa inayoweza kununuliwa. Kwa sababu nauliza, tunatafuta pesa ya uchaguzi, chama chenyewe kina shilingi ngapi mpaka usawa huu? Chama chenyewe kina shilingi ngapi mpaka usawa huu tunakwenda kuomba pesa kwa watu? Alafu unaweka pale watu wanachanga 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 wanachanga, lakini unajua iko sheria ambayo inaeleza hata kwenye kampeni ni kiasi gani tunatakiwa tutumie. Unajua tunatakiwa tukumbuke vitu hivi, sisi ni chama kinachoongoza nchi. Kwa vitu kama hivi ni muhimu sana vikazingatiwa. Tunachangisha kwa kusudi gani? Kama ni kampeni, kanuni ya uchaguzi ya Tume Huru ya Uchaguzi imeeleza bayana kampeni ya mgombea urais shilingi ngapi, kampeni ya chama chote shilingi ngapi. Na hapa mimi nitakukumbusheni mwaka 2015 kile kiwango cha sasa hivi kimewekwa kwenye kanuni ambacho kinaeleza chama cha siasa maximum kitumie isizidi bilioni 25. Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 huenda kilitumia asilimia 60 ya kiwango kile ambacho serikali inataka vyama vitumie kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio utagundua mwaka 2020 chama hakikuprint ma t-shirt, chama hakikuprint mabango kila pahala, chama hakikufanya hii branding ya kibiashara. Unajua kuna ile inaitwa branding ya kibiashara. Chama hakikufanya hiyo branding. Kwa nini? Kwa sababu tuliamini tumeichapa kazi vizuri sana, umenielewa, katika kiwango ambacho umma utatuelewa hata kama hatuna t-shirt. Mimi mmoja wapo nilivaa nguo zangu za kawaida kipindi chote cha kampeni, sikuwa na t-shirt mpya na ndio nilikuwa mwenezi wa chama. Lakini watu wengine walitaka kuprint, huenda walikwenda wakaprint, lakini sio kwa pesa ya chama.